Wakazi wa mtaa wa Likong'o na Mtomkavu katika Manispaa ya Lindi nchini Tanzania wameelezea kilio chao cha muda mrefu cha madai ya fidia kwa serikali baada ya maeneo yao ya mashamba na makazi kutwaliwa kupisha mradi wa kiwanda kikubwa cha gesi kilichotarajiwa kujengwa mkoani humo kupitia shirika la maendeleo ya petroli TPDC. Wananchi hao wanadai maeneo yao yamefanyiwa tathmini tangu mwaka 2014 baada ya shirika hilo la TPDC kuwafahamisha mkakati wake wa kutekeleza mradi huo ambao unatarajiwa kugharimu dola za Kimarekani bilioni 30.
Mtaa wetu wa Likong'o umefanyiwa uthamini, ila sema tangia pamefanyika uthamini wamekupo wani watu wakuja wageni kila wakati, mafanikio sisi hatuyaoni.
Wanakuja hapa kila siku au kila, yani wanavyopanga tu wanakuja. Wakija hapa wanakuja kutueleza sisi tuliyekuja au sasa hivi hii ndio hatua ya mwisho. Tujue tatizo liko wapi. Kila mtu anayekuja na lugha yake.
Kama mnavyotuona hapa mlivyokuja, nafikiri vyote mnavielewa na jinsi nilivyo mimi, matatizo makubwa hatuyajui, lakini mimi kwa akili zangu naona kama ndio serikali yetu sisi haitaki kutusimamia.
Wananchi hao wamebainisha kwamba walitakiwa kutoyaendeleza mashamba yao kwa kulima mazao ya muda mrefu na kuendeleza makazi yao kwa kuwa wakati wowote wangepatiwa fidia zao.
Mpaka sasa nataka unibomokea nyumba hii, ningojelea gesi. Kila siku anakuja kutudanganya, hela hatupati. Mpaka majumba yanabomoka.
Kwa sababu tumekaa vijana tufanye kazi yoyote tuendelezi, unaona mali za wazazi wetu, unaona sisi wenyewe tujipange kimaisha kutokana nini tumekaa tumebweteka.
Kutokana na kwamba kwa kiasi kikubwa wanategemea shughuli za kilimo cha korosho, mahindi na mtama, wanasema wanashindwa kufanya shughuli hizo ipasavyo, hali inayopelekea maisha yao kuwa magumu.
Sisi tunalima mazao ya sana sana yanayotuendeleza kimaisha ni korosho. Korosho na mambo ya vyakula ni mtama na mahindi. Sasa sehemu hiyo tuliyotathminiwa ndio sehemu tuliyokitegemea kuhusu habari ya maisha ya vyakula na maisha ya pesa.
Sintofahamu ya wananchi.